Kwanza nikikuwa nafanya production yoyote, nikiona mambo yangu yanakuwa poa, nategemea watangazaji wakija kuhojiwa huwa na feel good. Alafu zaidi ya hapo huwa naheshimu kitu hichi customer wangu akiwa anafanya very proper, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa hiyo so far so good mzee, kazi unayo.
Baba.
Sawa, njoo kwanza, mmefanya production leo kwenye Ndondo Cup 2023. Ilikuwaje? Wakati mnajiandaa kule.
Nashukuru Mungu. Imetumia karibu masaa kama 8 hivi.
8.
8. 8 kwa sababu Ndondo Cup unajua ni Uswahilini. Kwanza director anakuambia kabisa angalia vitu vingine visiende kwa ajili ya maadili.
Kuna mambo mengi huku.
Unakuta tumekaa, unakuta kapita katikati ya kamera, kapita shap. Afu ajui kile kitu ambacho tumekeka pale ni nini. Jamaa bro, hiyo ni mic imewekwa hapo kwa niaba ya audience na ambience. Ah, mimi sielewi bana. Kuna mmoja akapita akaenda nyuma ya goli, akawa anamwaga mwaga vitu. Sasa
Mambo yao ya utani Ndondo Cup.
unajua, ngoja kunote kitu. Humu Ndondo usipokuwa makini, ukiwa serious sana unaweza ukapigwa.
Ni kweli.
Lakini hii timu moja hii moja inatangaza moja pale. Kuna vitu walikuwa wanaviona, ibidi aulize vipi? Naambiwa tuendelee. Hiyo ndo Ndondo.
Nenda baba.
Ila so far so good, ese kazi tunayo. Mungu akijalia wafanye tena maandalizi makubwa zaidi ya hapa. Ndondo inaheshimika na watu pia, unajua. Sasa hivi ligi imesimama kidogo, kupisha kimataifa zipite, alafu hawa watangazaji lazima wawe busy na sisi tuwe busy. Kwa hiyo asipo jitathmini vizuri anaweza akasahau hata wachezaji. Ila kuna mchezaji mmoja umebugi step mzee.
Mchezaji gani?
Yupi?
Kuna mchezaji mmoja aliingia, alafu ukasema aloe toka akafunga goli, aloingia akafunga goli.
Ni kweli.
Sasa sisi tulielewa vibaya, tulikuwa tunataka majina yake.
Aliyetoka Salimu Aye, alafu nafasi yake ikachukuliwa na Mashaka Pogba. Mashaka Pogba, Salimu Aye ndo alifunga goli la kuongoza kwanza la Madenge. Baadaye ametolewa ndo ameingia Mashaka Pogba. Mashaka Pogba ndo akafunga bao la pili lile. Kwa hiyo nimesema aliyetoka kafunga na hata aliyeingia kafunga.
Haya ni masuala yao ya mambo ya watangazaji. Mimi najali audio. So akisikika vizuri
Kwa alikuwa anataka mtoe kidogo MWAKALOBO mchezoni.
nimtoe afu nimjue jana wapimwa upepo. Huwa nivuruga sana saa nyingine. Nahitaji kujisikia. Sasa kujisikia unataka kujisikia mpaka wapi? Huwezi kushindana na watu 2000 humu. Kwa hiyo
Kwa alikuwa yuko sahihi, lakini hapo alikuwa anataka kumchekecha kidogo.
ila wachezaji wa mpira bwana, Mungu awajalie. Wana uvumilivu kwenye vumbi. Hata kama pesa sio. Bana.
Kwani production ya uwanja kama huu na kwa mfano kule Benjamin Mkapa, Azam Complex Chamazi, Uhuru kuna tofauti gani?
Utofauti mkubwa kwa sababu unajua ni local Sio professional, haina vipimo. Hata kama kuna saa drone ilirushwa juu, kama ule mzunguko katikati ulipinda hivi. Sasa kupinda kama box fulani hivi.
Ulikuwa kama box fulani hivi.
Sasa unajua hauko kwenye vipimo. Kwa mfano kama Chamazi, nadhani unaona ile pitch nzuri tu, ukienda Taifa pia na mikoa mingine ambayo viwanja vinakuwa very proper. Unajua kwenye ndondo kama hizi, kwanza umeona PA ilivyokaa kwanza pale. Ngoma zote ziko pale, zinachezwa pale, msanii anapanda pale. Unaona balaa lilivyokuwa kubwa. Alafu ukija kwetu sasa huko, referee ukimuona katika ile pitch wewe mwenyewe unapata tabu. Sababu ile kukimbizana na watu, unajua hata mpira ukipiga una kick unaenda hivyo, lakini ndo ndondo wenyewe, ndo uswazi wenyewe. Lakini pia tuna enjoy kufanya vitu vikubwa kama hivi, kuangalia mpira wa uswahilini, kujua vipaji
Yaani ndondo kwenye ndondo kukishakuwa na uwanja mzuri, sijui kama wa Jakaya pale, sijui Uhuru, inakuwa sio ndondo tena.
au ladha inapotea.
Yaani kuna muda ulipigwa mpira. Ilikuwa lango la, nikizungumza sijui atanielewa mtazamaji, lango la kusini. Yaani ukiwa unatazama TV, lile goli la upande wa kulia unapokuwa unaitazama TV ndio tunaita kusini. Ulipigwa mpira ambao ulikuwa unaenda kama ukagonga jiwe hivi.
Alakuaga.
Haya bwana sound engineer, tukutane siku nyingine. Ukadunda mpira ukapaa, lakini ukamkuta kipa. Nikasema huu ndio utamu wa ndondo. Yaani mpira uwanja nao unacheza. Napigwa pasi chini na dunda dunda. Alafu vumbi limetimia, ni vumbi la kutosha. Mchezaji Yaani wachezaji wakutana wawili hawaonekani, linatemka vumbi. Hiyo ndo Ndondo Cup.
Pata maana halisi.
Pata maana halisi ya Ndondo Cup ndo hii hapa.
Ndondo Cup.
Vumbi linatemka, hamna, yani uwanja ukisharekebishwa tu dhana na mtazamo wa kwamba hii ni ndondo vinapotea. Yani maana ya ndondo ndo hii, mazingira haya. Yaani hapa zikija idea za kwamba tuboreshe viwanja sijui tufanye nini, basi tena ndondo imekufa.
Sawa. Mwakalobo, ni mara yako ya ngapi kutangaza Ndondo Cup?
Ndondo Cup sikumbuki ni mara ngapi, lakini huu ni msimu mwingine wa pili nadhani, kwa sababu kuna msimu wa mwaka juzi 2020, I think ilikuwa 2020 kama sio 21, 21, 22, 20, 21. Hii miaka miwili kuna msimu mmoja wapo hapo nilitangaza, na nilitangaza mechi nyingi tu, lakini kuna mechi nyingine pia niliwahi kuja kutangazia hapa, ilikuwa sijui ni mechi ya hatua gani sikumbuki, lakini fainali kama fainali hii ni fainali ya pili ya Ndondo Cup. Ni fainali ya pili ya Ndondo Cup. Fainali moja nilitangazia Bandari, uwanja wa Bandari kule. Hii ni fainali nyingine ya pili kwenye Ndondo Cup. Lakini nimetangaza mechi sio chini ya 4. Nimetangaza mechi kadhaa za Ndondo.
Lakini haikuwa fainali kama leo ilivyokuwa.
Fainali ndio ilikuwa moja ya Bandari na michezo mingine ilikuwa ni hatua zingine, hatua za 16 bora hivyo.
Kibangu Rangers na Madenge FC ilikuwa fainali ya namna gani kwako kuitangaza?
Ilikuwa ni fainali nzuri kwangu. Cha kwanza, kabla ya dakika 90 kuanza, mechi inafunguliwa, unaanza na kumbukumbu ya kwamba anayeingia hapa ni bingwa mtetezi Madenge, lakini Kibangu anaingia akiwa hajawahi cheza fainali, hata nusu fainali kwake ilikuwa ya kwanza. Na kumbukumbu zinaonesha katika misimu 9 mfululizo, huu ukiwa ni wa 10, hakuna timu ambayo imefanikiwa kuchukua mara mbili mfululizo ubingwa wa Ndondo Cup, lakini hakuna timu iliyoshinda mara mbili kabla ya mechi iliyomalizika kuchezwa. Hicho ni cha kwanza, kwamba tunaingia kumtazama Madenge. Je, anakwenda kubadilisha ile rekodi ambayo tunaitambua kwamba bingwa akichukua tu, kama sio kupotea kabisa, lakini hatokei kabisa hata kwenye fainali na anakosa ubingwa. Madenge amekuja, ameingia uwanjani, mechi ilivyokuwa inaenda ikawa ina ugumu fulani hivi. Muda mfupi tu kabla ya kwenda break, Madenge wanapata goli. Wanarudi kipindi kingine, wanaishi kwenye mipango yao ile, wanapata goli lingine. Wakati natangaza kilichokuwa kina click kwenye mind yangu, ni kweli unatangaza unasema kwamba kufunga goli kunahitaji sekunde hii na muda uliokuwa umebaki unaweza ukahisi kimchezo tu kwamba watapata goli wale Kibangu, lakini jinsi mechi ilivyokuwa inaenda, mimi nikitathmini tathmini zangu wakati naendelea kutangaza, kwa naona kabisa hapa Kibangu hawatoboi, kwa sababu ilifika muda vitu vyao vilikuwa vinakataa sana, na wale jamaa Madenge walijiandaa vizuri, walikuwa wanacheza vizuri sana, wamenipa game nzuri sana, magoli yao ni mazuri, yani nimeenjoy yale magoli. Goli la Salim Aye, namna ilivyokuja pass, anavyojitwisha kichwa kile, yani level ya juu sana. Na nikasema hii ni level ya Premier League. Huyu ni mchezaji ambaye amewahi kucheza ligi kuu, lakini yupo humu kushare experience na vijana ambao wanatafuta kuonesha vipawa vyao. Yapo mambo anayachukua kutoka kwake, kafunga goli. Baadaye na yule jamaa aisema kuna mchezaji mmoja Madenge anajua sana, anaitwa Sele Bwenzi. Hatari sana yule jamaa, touch zake, movement zake zote ni hatari. Ndiye ambaye ametengeneza mazingira ya magoli yote. Assist ya kwanza, lakini pia goli la pili yeye ndo ambaye amewachambua watu, ameingia kwenye box ndo ametoa pasi kwa somebody Hamza Saif. Hamza Saif akajaribu kushuti. Maana yake Sele Bwenzi alikuwa anatoa ni assist ile, katoa pasi ikakataa, ikamgonga kipa, ndo imekuja kukutana na Mashaka Pogba, chuma, goli mbili. Afu wakati huo kuna jamaa alikuwa ananyasia nyasia maji sijui chumvi nyuma ya goli huku la Madenge, kwamba mipira inaenda pengine kuna kitu katia vitu kama chumvi, sukari, haeleweki maji. Afu goli inafungwa muda mfupi, nikasema yule kakosea maneno yule.
Ladha ya Ndondo.
Babu alisema sema hivi, neno la pili kaliweka la kwanza, la kwanza kaliweka la pili, hiki ndo kinachotokea hapa.
Lakini mwisho wa siku tumepata ladha ile kamili ya Ndondo Cup.
Yes, ilikuwa ni picha halisi Ndondo Cup. Vumbi zinatimka, umeona? Yaani see, Ndondo Cup acha masiara. Yaani kuna mpira ulipigwa mpira. Yaani hata sijui nini kilitokea. Kwa sababu nikiangalia vizuri sioni sababu kwa nini ule mpira haukuvuka mstari wa goli la Madenge. Sababu ulipigwa kwenye box hivi, kipa amesha, yani kipa yupo kule, mpira umeshampita, akigeuka nyuma goli lile pale. Sijui mpira ulipunguzaje spidi. Kipa kanesa, kalazimika kuufuata, kauchukua, yani ulikuwa unakaribia kwenda kuvuka, kauvuta.
Yule Azizi Daiva ni kipa mzuri sana. Amecheza Dodoma Jiji ikiwa championship. Kuna nimesahau kidogo tena timu alizocheza, ila ni kipa mzuri sana. Kipa mzuri sana. Yeah.
Kwa ujumla labda unaona ni mashindano namna gani haya Ndondo Cup?
Kwangu mimi ni mashindano mazuri sana. Unajua sasa hivi timu nyingi zinasafa kupata zile talent. Yani mifumo, hatuna mifumo ya kupata talent. Sasa unapokutana na michuano kama Ndondo Cup, makocha wanakaa wanapita kwenye majukwaa humu kutazama hizi mechi zinaendaje. Unaweza kung'amua kuona vipaji vizuri. Ndio maana sasa hivi nilifurahi ambavyo walikuja na sera ya kutokuwa na wachezaji wengi wa ligi kuu. Kama ilivyokuwa mwanzo, unaweza kukuta wachezaji wa ligi kuu hadi 6, 4 hadi 7 kwenye timu. Lakini akasema hapana, kama timu ina wachezaji wa ligi kuu basi wasizidi watatu, kama wasizidi wanne.
Walisema mara hii watano.
Mara hii watano, lakini nilikuwa nikiangalia uwanjani hata wale nani walikuwa hawa Kibangu. Wachezaji wa Premier League niliowaona ni wanne.
Samuel Onditi.
Kuna Jackson Samuel Onditi, nikamwona Edwin Balua, nimemwona Ibrahim Abraham, nimemwona Salim Aesi, simuhesabii kwa sababu hachezi Premier League. Lakini nimeona watatu kwa upande wa Kibangu. Ni namba nzuri, lakini tuliopata kuwaona wengine wakionyesha uwezo wao, wengi hawako Premier League. Kwa hiyo hii ni room ya kujua na kung'amua talent. Mwezi wa kwanza usajili unaendelea. Kuna timu bado zinajiimarisha. Inawezekana kuna wachezaji humu wameonekana, kocha akakaa akasema kwa mtu ninayemtafuta mimi pale, Selebwenzi yule namtaka. Anapiga free kick Selebwenzi, mipira ya kutenga ile. Kifupi ni kwangu mimi nasema ni man of the match. Amecheza vizuri sana, amehusika kwenye magoli yote ya Madenge. Lakini pia ana magoli katika ile orodha ya wafungaji, ana magoli mawili. Wale top wafungaji wale, ana magoli mawili. Kwa hiyo kuna kitu mpira ujifiche ise. Mipira ya kutenga ile movement zake anapoondoka na mpira anaenda kwenye box. Amazing sana, superb, Selebwenzi. Hongera sana mdogo wangu, uko vizuri.
Sawa.
Umenipa mechi nzuri sana.
Sawa Mwakalobo, mimi nimefurahi sana leo kuzungumza na wewe. Tumezungumzia kuhusiana na Ndondo Cup. Tutakutana tena huku ligi kuu ya NBC kule.
Inshallah, amen. Yeah, Mungu
Ambao usije ukasahau majina ya wachezaji.
mwanangu hapa pana shida sana sasa hivi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, yaani unaweza ukapita kwenye peji ya timu makusudi tu yaangalie. Mimi huwezi amini, unajua siku mbili tu tatu, alafu msimu sijatangaza mechi ya Prison. Kwa hiyo wakati nimepita kwenye basi ile ya Kibangu, niliyemgundua haraka haraka ni Ibrahimu Abraham. Lakini nikamwangalia Barua, kama nafahamu hivi. Unajua unajisahau. Nakuja kutuliza kichwa naambia Barua. Alafu ni Barua hivyo hivyo. Barua ni kitu kingine, yule Edwin ni Barua. Sija kusema huyu vipi mtangazaji wa wapi? Ni Barua.